So Komando ndo iko hapa, tuende kuisikiliza baadaye, itakuwa ni vizuri. So G, karibu sana, karibu sana Planet Bongo, karibu sana East Africa Radio.
Asante sana. Naona utawala.
Yes, ndio.
Lakini pia inabidi tumpe na pole pia.
Like, yes, pole.
Yeah, of course, kwa sababu back in the days chuma ya Arosto ile one of my best song ever kwangu mimi, kwa miongoni mwa madubwana ambao nayakubali sana.
MC by say.
So ile video mara ya kwanza kabisa ilivyotoka, Nisha ndo alihusika kwenye ile kitu. Nataka niambie kwa upande wako wewe umeuchukuliaje msiba na taarifa ilikufikia ukiwa wapi time hiyo? Na recent hapa mlikuwa mna mazungumzo labda kwa chochote mlikuwa mkiongea?
Of course ni msiba na ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu.
Yeah.
Kwa hiyo ni huzuni, lakini hii ni njia yetu wote na ni mipango ya Mungu, lazima tukubaliane nayo.
Kabisa.
Umeelewa? Mwisho wa siku mimi huwaga msiba ukitokea naona kabisa kwamba imefika siku, yani imefika muda wako. Umeelewa? Na sisi kama binadamu hatuwezi kufanya chochote.
Si ndio?
Umeelewa? Mwenye aliyekuleta ndo amekuchukua. Kwa hiyo sisi of course tuna huzuni, majonzi. Ndio hivyo, hamna cha ziada zaidi ya kumwombea tu dua.
Kabisa.
Yeah.
Katika kufanya naye kazi, kwenye kazi ni mtu wa namna gani, lakini katika maisha ya kawaida kama mshikaji, alikuwa ni mshikaji wa namna gani?
Kwanza anajiamini sana.
Oh yeah.
Yaani alikuwa ni mtu ambaye ana confidence sana. Hata wakati nakutana naye haikuwa hahitaji nione kazi yake ili niweze kujua kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kufanya naye kazi. Tayari tu confidence yake ilikuwa inatosha kueleza kwamba huyu ni mtu ambaye wa namna gani kwenye kazi, lakini ni mbishi, yani akipigania kitu chake, yani lazima kiwe hivyo anavyotaka yeye. Ndio maana hata unaona kwenye video ya Arosto tulipishana kidogo kwa sababu alikuwa anataka hivi, mimi nataka hivi.
Yeah.
Lakini baadaye tulikuja tukaelewana, na mara ya mwisho nimezungumza naye kama mwezi mmoja hivi na nusu kama sikosei. Yeah.
Okay. Kwa kweli ni msiba, tunaiombea familia katika kipindi hiki kigumu, lakini pia marehemu apumzike kwa amani.
Amen.
Amen.
Kuna